Kama kawa brother, shwari kabisa.
Uko poa? Kuna mtu mmoja alicomment kwenye page yako akasema miongoni mwa wasanii ambao wana kijiji chao binafsi ni Hanstone naye yupo. Unaamini kwamba una mashabiki zako tu ambao wao huwa wanakusubiri wewe tu, wala hawana shida na wasanii wengine?
Umeniambia mimi japokuwa sijaiona hiyo comment, lakini sikatai pia. Watu wao wapo wanatusubiriaga tu tutoage nyimbo tufanye, wanatusapoti au nakubali sana watu wakiongeleshwa neno la gani wakisikia wapi au wapo tu. Yeah.
Sawa. Nilipitia YouTube yako leo kabla kuja hapa kwenye interview. Nikaangalia namba yako, ilitoa EP yako moja ya 2021. Ni EP ambayo imbaki hivi sasa ina namba nyingi sana. Watu wakimfahamu Hanstone kwa muda ambao yupo katika game na zile namba wanasema haiwezekani. Kuna watu wamekuja muda mrefu katika game lakini hawana namba hizi. Kuna watu wamefanya promotion kubwa lakini hawana namba hizi. Zile namba ambazo unaziona katika YouTube yako huwa zinakupa motisha kwamba bado nina deni kubwa sana la kuwapa mashabiki mziki mzuri.
Yeah, sure, kwa sababu hata I release my EP with no promotion, I don't post anywhere. Lakini hizo namba unazosema zimekuja, yeah, kwa mipango yake Mwenyezi Mungu na watu ambao wanasupport hata ikiwa siwajui, sembuse mimi nikiwa sija post ka post yeye huko na watu wake na groups na nini. Yeah, hivyo.
Sawa. Utoaji wako nyimbo umekuwa ni kama unaviziwa sana na watu, yani kwamba watu wanahitaji sana kuona unatoa sana nyimbo, lakini umekuwa ni mtu ambaye kwa mwaka unaweza kuachia project tatu, sio project nyingi sana. The reason behind ni kwa nini huwa upendi kutoa nyimbo mara kwa mara na mashabiki zako tayari wana kiu, wanatamani kumuona Hanstone kila baada ya mwezi labda anatoa kichupa kipya, anatoa audio mpya na nini. Strategy zako za kutoa nyimbo ziko vipi?
Hiyo pia naiona pia, lakini sometimes sio kwa kupenda. Mimi natamani natoa nyimbo hata kama wasanii wengine wanatoa muda huu, wanatoa muda wanaojisikia wao, lakini mimi naweza kusema hey bro, naweza kusema mimi sometimes nafanya sana, so sometime in all my life since day one nafanya muziki. Asilimia nyingi ya support inatoka sana upande wangu, kianzia na shoot video na record studio, nafanya nini kuhusiana na muziki wangu. Lakini sidhani kwamba ni sababu eti kutokana na kuwa na talent sana au nini au nini, ushirikiano unasababisha vitu vyote. Kuna watu wanawavuta wasanii kwenye stages, wana invite na hawajawahi kuimba nyimbo hata moja. Utakuta kama Rema anaweza kumpandisha Wizkid stejini, Wizkid nani Shallipopi, you know Shallipopi anaweza kumpandisha Wizkid stejini na hawajawahi kuimba nyimbo hata moja. Na yani labda kama nyimbo basi hazijatoka basi.
Okay.
Lakini ushirikiano unaoonyesha ni kama washafanya vitu kibao au washawahi kuishi zaidi ya sijui muda gani kwenye sanaa, ila tu wanasapotiana hivyo. Hicho kinachokuwa magoduku ni hicho. Mtu anaweza akakuona kabisa huyu nikimsupport anafanya hivi. Lakini tu kuna low fulani tunaweza ngaona na wanaiweka.
Okay.
Kwa mimi siwezi kuijaji upande wangu kwamba inaniuma au inafanya nini, kwa sababu kila mtu yuko ndo alivyo hivyo.
Okay.
Mimi nataka msupport, mimi nisapotiwa bro. Hiyo kote nimetoa sijulikani. Lakini uwezo wangu umesababisha nikajulikana mule ndani. Sio chochote, nilikuwa si chochote. Kwa mimi pia na uwezo huo wa kusupport pia na kufanya kazi na mtu yoyote pia, labda tu hao watu wengine wenye vision zao tofauti.
Okay.
Yeah.
Sawa. Speak about hapo kwa Hanstone. Wanasema wasanii ambao kama nyinyi ambao huwa mna uwezo mara nyingi huwa mnapenda sana kubaniwa, yani kuna wasanii huwa wanahofia. Understand? Hiki kitu umekutana nacho kwamba kuna watu huwa wakikuona tu wanakosa hata furaha, wanakofia maybe huwa inatokea hiki kitu.
Yeah, mwingine anashindwa kucontrol, anaweza kukuambia ushauri wa kukupoteza. Unaona ushauri hapo, unaona huyu jamaa huyu ndo ana akili, sio mimi sina akili. Wapo ambao wanashindwa kuficha hisia zao, kama ambao wanashindwa kuficha hisia zao kwenye ukweli wakakwambia ukweli, na watu ambao wanashindwa kuficha hisia zao kwenye ukweli wakaongea uongo, wakaongea kitu ambacho hakipo, yani hakipo wana na support, hakipo na hivyo unaona sasa hii ni jealous. Lakini sasa ndio hivyo, kila mtu ana nafasi yake, huwezi kuijaji kwamba huyu hata akiniwekea jealous mimi ndo huwezi kuona eti kwamba mtu akikuwekea jealous wewe ndio huwezi kufika malengo yako. Hao ni watu tu brother. Ehe, kwa mimi na wapo watu wa namna hiyo, lakini siwazingatii sana. Kwa kijua hata kama ananijua na kujua tushashinda wote kwa wana tabia hiyo, sikuzingatii.
Sawa. Unajisikiaje kuna kipindi fulani ulikuwa kama ni sababu ya mtu kupata trending katika mitandao, anakuzungumzia ili apate trending yeye. Understand? Tuliona hiki kitu, kuna mabrothers ambao mitandao katika muziki, lakini alikuwa ili afanye interview yake siku ya trend lazima akuzungumzie wewe. Ilikuwa inakukata kuona mtu ambaye pengine amekuzidi kiumri hata pia ki fan base anajaribu kukuzungumzia ili apate trending katika mitandao?
Haraka haraka, lakini hizo zungumza zao sidhani zipo kwenye njia nzuri. Akitokea anazungumza ni swali ambalo lina mkakasi ndani yake la kuleteana matabaka, la kuleteana uvumi au usiokuwa sawa, ambapo ndo anatoa majibu.
Ila in real life ukija huku chini zaidi tumeishi hata wao wasanii wakubwa ambao tunajua Tanzania yetu tumeishi. Sidhani kama kuna hizo tabia ambazo walizokuwa wakitumia kuongea kuniongelea mimi ili waweze kuwa wanaongea vitu vyao vikaonekana iko hivi iko hivi. Ni kama walivyosema jealous mwingine tu, siongei kwa kuwa najua sana au nini. Kwa nchi zetu hizi za Afrika tusizoendelea sana, tusiojua vitu vingi, kama kuna udumaifu fulani hivi. Ila kwa nchi zetu ambazo zimeendelea huko, yani sidhani kama wanaamini hata kwenye uchawi. Ila huku kwetu haraka haraka unaweza ukawa hivyo. Mtu akaamua hata kama sio sifa yako, akishajua una kitu unaweza ukafanya ikawa kitu. Iko lazi hata akishindwa kukuongelea vibaya, basi tunaamini ndio uchawi huo utafanyika. Tutaamini ndio sifa mbaya zitakuwa ndio wewe kufanya uonekane sio mtu mzuri. Ila kiwenzetu wenzetu ukishakuwa na talent, ukishakuwa na kitu kizuri, hiding yako wewe sio kuloga au kuongelea vibaya. Unaweza ukapigwa bastola kesho ukasikia fulani alikufa. Unaweza ukafa from nowhere kwa sababu una kitu kizuri pia. Hiyo ndio wamefikia. Ila huko wenzetu mimi sioni ajabu ukiniongelea eti kisa na kitu changu kizuri kitavuka kitafanya nini au ndio nitafute wapi fanya nini.
Okay.
Mimi nachukulia tu ni sanaa tunafanya tu.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumalize na hili la mwisho. Last time kulikuwa kuna maswali mengi sana. You understand? Kuhusu karibu yako na Harmonize, kukupost na nini, maswali yakawa mengi sana, lakini tunamfahamu Hanstone ni mtu ambaye anajipambania kimziki na hata hizo ngoma zake ambazo tunaona leo hizi zinatambaa. Unajua mpaka still sasa bado unazungumzia, unajua eh? Mtasema the talented artist ambao wanatumainiwa makubwa sana Tanzania ni Hanstone, unajua. Ukaribu wako na Harmonize uko vipi, na je, ni kweli yale maswali ya watu kwamba you are the next superstar katika record label ya Konde Gang, unayajibu vipi kwa mashabiki zako?
Aha. Nachoweza kusema mimi nachokitambua na nachokiona ni kupeana support wherever, hata isipokuwa hivyo wanavyofikiria wao mashabiki, kwa sababu hata post yake Harmonize au mimi ukaribu wangu na brother Harmonize ni kitambo, yani tofauti kabla hata hajakuwa na hiyo Konde Gang, I guess nakumbuka hivyo. Kwa hiyo tunautumia urafiki wetu vizuri, tunautumia mtu na mdogo wake vizuri kwa ajili ya kwa sababu tushakaa tushasikiza baadhi ya nyimbo zangu, tushasikia baadhi ya nyimbo zako, mtu anakuona, anakufikiria, anakuona wewe ni mtu wa vipi, unaweza ukafika wapi. Kwa hiyo tunaishi hivyo kwa kusapotiana kama brother na mdogo wake, kama msanii na msanii mwenzake. Ya, sio kwamba ni kampuni niko na saini na mkataba, sina mkataba sehemu yoyote na mtu, siko under any mtu yoyote. Since nafanya muziki wangu siku ya kwanza, kuanzia waliponitambua watu kwenye kote, ila nyimbo nyingine yoyote ni mimi tu mwenyewe. Hata wasanii wenzangu wanaonisupport pia ni wanasupport ni mimi kama mimi hapa pia. Yeah.
Okay. Sawa, so hakuna kusainiwa na zile posti alivyokuposti ilikuwa tu ni just for fun.
Yeah, kuna namna kuna kupeana nafasi. Kwa hiyo inawezekana hata post yake haikutumika kwa wakati kwa njia mbaya. Itumika hivyo ikaniongezea baadhi ya vitu, watu kuniona wengine kwenye account yake na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo nimeichukulia hivyo yani. Kwa hiyo labda watu wasioweza kuelewa na kusoma vizuri wanaweza kuwa wameichukulia kwamba ni walivyoelewa, lakini ni swali ambalo liliweka kwa kuuliza na pia ni upendo wake aliamua kuonesha kwangu mimi tu kwamba huyu ana kijana namkubali hivi na hivi, tunaweza tukafanya hivi ikawa hivi. Aliweka kama swali kuuliza hiyo. So watu katika kupenda kwao na kujibu kwao, kukubali kwao ndio imeonekana imekuwa hivyo, lakini mimi nipo tu nafanya kazi na mtu yoyote.
And you